Ukisikia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama akituambia katika hadithi ya Sayyiduna Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, Mtume akiwaambia ya ma'shara almuhajirin khamsun, awambia ni mambo matano, as'alullaha alla tudrikuhunna, namwomba Mwenyezi Mungu msiyapate mambo matano kama haya mabaya sana. Moja akasema nini? Asema ma dhaharat alfahishatu fi qaumin hatta a'lanu biha, haijadhihiri uchafu kwa watu mpaka wakayatangaza, yakawa jambo la kawaida sasa wanalifanya. Asema illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafihim, isipokuwa huenea sasa mamaradhi na virusi ambavyo kwamba vilikuwa haviko kwa waliopita. Leo tunajiuliza korona imetoka wapi? Leo tunajiuliza maradhi ambayo kwamba yanachomoza kila siku yanatoka wapi? Hatujui yatoka wapi. Illa fasha fihim at-ta'un, ametuambia kitambo Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu tumeyafanya machafu na tukayatangaza. Leo ingia katika Facebook, unaona page nzima inaitwa nini? Makuchu wa Mvita. Makuchu wa Mvita, Mvita yetu hii ambayo kwamba imekulia katika qiyam, imekulia katika maadili ya Kiislamu. Leo ina peji nzima ya makuchu katika Facebook na peji zina idadi katika Facebook. Kwengine unaona makuchu wa Mombasa, sijui makuchu wa wapi, makuchu. Yani tuna makuchu tu wameenea katika jamii yetu sisi. Lazima zungumzwe haya, si ya kukaliwa kimya, ama tunapokwenda ni pabaya zaidi, na tutakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ona, hatta a'lanu anha, wameyafanya na wakajitangaza. Leo unapata mtoto ndani ya jamii zetu, kijana wa kijamaa, kijana wa Kiislamu, anajipiga picha, anaiweka katika Instagram, anaiweka katika Facebook, anajiproud na kujifakhiri kuwa yeye ni mpenzi wa jinsia moja. Ni watoto wetu ndani ya majumba yetu. Mtoto anamuona namna alivyovaa, namna alivyojieka, harakati anazozifanya, wala haogopi, anajipiga video, anajipiga picha, kisha inawekwa wapi? Katika mtandao wa kijamii, na familia kimya. Kwambia maskini ni mtihani umempata. Mtihani unatibiwa, ni maradhi. Kisha leo linakuja swali tunashindwa kujibu wengine. Mtu anakuambia ndugu yangu mimi alipatwa na mtihani, akashikwa kwa nguvu, akafanywa kitendo kichafu, na la kusikitisha alimfanyia ni mtu wa nyumbani, wa family. Kisha mmefanyaje? Ndio likaenda hivyo hivyo, sio? Kwa hivyo tayari zile nati zishafunguliwa, ashajiachilia, ameridhika na ile hali, ameendelea, ameendelea, mwisho amefikia amekuwa ni transgender. Ameona hakuna haja kubakia na ala ya kiume mimi, wacha nikafanye upasuaji nibadilishwe niwekwe ala ya kike. Sasa swali linakuja hapa, nini hukumu yake katika fiqh? Anahesabika mwanamume ama mwanamke? Akija akikugusa wewe anakuvunja udhu ama hakuvunji? Unaruhusiwa kukaa naye khalwa, kwa sababu ndo tayari ashabadilisha, ashafanywa upasuaji, ashabadilishwa ile sehemu yake ya siri, ashadungwa sindano za hormones, ashafurafura, amebadilika, ukimwangalia kama mwanamke. Nini hukumu yake? Akifariki twamzika wapi? Ama tunatumia ahkamu gani katika kumuosha, kumkafini? Tunamkafini vipi? Tunamuosha vipi? Mirathi yake inakuwaje? Anarithi kama mwanamume ama anarithi kama mwanamke? Ona ahkamu zinakuja zote hizi. Sasa yote yanaletwa na nini? Ukhabithi wa LGBTQ. Na yapo wallahi, ndani ya Mombasa kuna watoto ama vijana wa Kiislamu ambao kwamba ni matransgender. Wallahi mimi na hapa ndani ya msikiti wapo walokwenda kufanya upasuaji wakajibadilisha jinsia. Tuelekea wapi? Kwa nini kila tunacholetewa na jamii ya kimagharibi tunakichukua kizima kizima? Latattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira' Hatta idha dakhalu juhra dabbin la dakhaltumu. Tuambie kitambo Rasulullah, mutafuata mienendo waliokuwa kabla yenu, shibran bishibr, shubiri kwa shubiri, wa dhiraan bidhiraa, na dhiraa kwa dhiraa, hata idha dakhalu juhra dabbin la dakhaltumu, hata wakiingia katika shimo la kenge mtaingia. Shimo kiza, hamjui kilioko ndani, utaumwa, utafanywa nini, wewe unaingia kule mzima mzima. Kila kinachotujia kutoka katika ulimwengu wa kimagharibi sisi tunachukua kizima kizima.